Ladies and gentlemen, tunaendelea kuenjoy pale pale tulipoishia. Sasa baada ya bibi Mimi kuondoka, Raymond ikambidi kutoka akamfuata kule chumbani. Hapa Raymond bwana anamwambia bibi Mimi kwamba alikuwa anampigia simu mara kibao tu, lakini bibi Mimi hakuwa akishiki simu zake, na pia yeye alipokuwa akimtafuta yeye alikuwa busy na vikao, hivyo anaomba amsamehe tu, mambo mengine yaendelee. Bibi akamind kinoma, akaendelea kuwaka, akasema kwamba wewe utakuwa ulikuwa na issue zako tu zingine, sio kazi, acha kusingizia kazi bana. Mshikaji akamwambia kwamba nachokwambia ni cha kweli, hivyo naomba tu nisamee. E bana. Sasa siku iliyofuata tunaona Madam Lita hapa anawapongeza wanafunzi wake. Anamwambia Divine kwamba unazidi kufanya vizuri na unazidi kuimprove kwenye masomo yako, hivyo hongera sana bana. E bana, akampongeza pale, maisha mengine yakaendelea. Sasa tunarudi kwa Raymond na Mimi huku. Hapa bana, Raymond alikuwa ameketi sebleni anaongea na simu. Sasa bibie Mimi akaa anamcheki kwa jicho baya sana, maana Raymond bana tangu ametoka safari masaa yote yuko busy tu na mazungumzo kwenye simu. E bana, sasa Raymond naye alipomcheki mke wake anamtazama, ikambidi kukata simu pale akafunga vunga tu. Sasa upande wa pili huku Munachi kama overdose dogo mpaka akaugua. Hapa bana amemleta dokta amcheki. Dokta anamcheki dogo, anamwambia kwamba huyu mtoto anaonekana ana uchovu wa kutosha, kama itoshi inaonekana anafanya makazi magumu sana. Munachi akamwambia kwamba hapana, hapa nyumbani hafanyi kazi yoyote ile ngumu, maybe labda itakuwa labda shuleni kwao huko. Dokta akasema basi inawezekana. Pia nimempa dawa, mwache akaekae kidogo, atapumzika, after hapo atakaa poa tu, sawa eh? E bana eh. Munachi akakubali pale, dokta akasepa zake. Sasa baada ya Mr. Abili kupewa taarifa kwamba mwanae anaumwa, akawa amerejea hapa nyumbani. Munachi anapomuona anashtuka sana, lakini ndio hivyo, inabidi tu kuvunga pale. Mr. Abili anapitiliza, anaenda kumcheki mwanae huku chumbani, anamuuliza Munachi, huyu mtoto unamfanyisha kazi gani? Mbona anaonekana kachoka sana? Na dokta akaniambia kwamba inaonekana anafanya kazi ngumu ndo zinazopelekea mpaka kuwa hivi. Munachi akadai kwamba mi hapa nyumbani simfanyishi kazi yoyote bosi wangu, hivyo mi nahisi tu itakuwa ni shuleni kwao huko ndo anawapa makazi kazi ambaye anapelekea mtoto kuchoka. Basi jamaa akaona sio kesi, ikambidi asepe pale, akaenda mpaka shuleni. Sasa mshikaji alipofika shuleni ikambidi kuonana na mwalimu mkuu hapa. Hapa anamuuliza kwamba hapa shuleni kuna kazi gani ngumu ambazo mnapatia watoto, maana mwanangu anaonekana ana uchovu wa kutosha, na huo uchovu dokta akampima, anadai kwamba kuna kazi ngumu ambazo anafanya na hapumziki kwa muda sahihi. Madamu akamwambia kwamba hapa shuleni kwetu sisi hatuna adhabu ngumu na hatujawahi kupatia watoto kazi ngumu kabisa. Mshikaji akamwambia kwamba sasa itakuwaje mtoto aonekane anafanya kazi ngumu? E bana, madamu akamwambia kwamba hata sisi hapa tunajiuliza, maana siku hizi mwanao anaonekana ana furaha kabisa, na ni kitu ambacho tumejaribu kuongea mpaka na mfanyakazi wako, lakini hajatupa majibu sahihi. Mshikaji akasema kwamba kama uligundua hili swala, mbona hukunipigia simu na kunieleza? Madam akamwambia ndo maana nimekuambia nilizungumza na mfanyakazi wako, lakini hakutupa majibu sahihi. E bana, mshikaji akaona hapa kuna kitu kinaendelea, ikambidi kusepa na kurudi home. Sasa mshikaji anapofika home kwake hapa inambidi kumuita Monachi na kumuuliza, we mwalimu alikupa taarifa gani kuhusu mtoto na mbona hukuniambia? Mwanadada ikabidi kujitetea kwamba madam aliniambia kwamba mtoto hana furaha, lakini mimi nilihisi tu ni vitu vya kawaida, ndio maana nilinyamaza na nikajua nitapambana navyo, nitamuweka sawa. E bana, mshikaji akamind akamwambia, wewe ulitakiwa unipe mimi taarifa, kwa nini umekaa nazo kimya? Monachi akasema kwamba mimi niliona mtoto yuko sawa, kwa hiyo nikajua labda anakosa furaha huko shuleni tu, na ana akirudi nyumbani hapa yuko sawa. Bah, mshikaji akaona huyo anazingua, akaachana naye tu hapo. Sasa mshikaji baada ya kutoka pale akawa ameenda chumbani kwa mtoto wake huko, akawa anamcheki dogo. Dogo naye akawa ndo anazinduka. Dogo akafurahi kinoma noma kumuona baba yake yupo naye pale. Akamwambia baba yake kwamba baba, nakuomba usije ukaondoka tena ukaniacha, maana mimi natamani sana kuwa karibu yako, hivyo ukiniacha nakosa furaha. Mshikaji akamwambia usijali mwanangu, nitakuwa na wewe sasa hivi, sitaondoka kabisa. Sasa leo asubuhi kumekucha, dogo kaamka, ikambidi kumtafuta baba yake maana hamuoni. Hapa akamkuta Munachi kakaa sebleni, akamuuliza vipi, mbona baba simuoni, yupo wapi? Munachi akamwambia kwamba baba yako kasafiri tena. Ile kitu dogo ikamuuma kinoma noma, maana baba yake alimwahidi kwamba hatamwacha. Hasa imekuwaje tena akaondoka akamwacha pale? Dogo ikamuuma, akaa analia kwa uchungu sana. Sasa baada ya muda kupita, tunaona Divine anaingia nyumbani kwa kina Prince hapa. Hasa anaingia anamcheki dogo amuoni, ikambidi kwenda chumbani kwake ili amcheki kama yuko poa. Anapoingia chumbani kwake anagundua kwamba Munachi anafanya mapenzi na dogo. E bana, dogo akashtuka. Munachi akakurupuka akamtoa dogo kwa kasi sana mle ndani. Sasa Divine ana mind anamwambia kwamba kwa nini unafanya mapenzi na mtoto mdogo kama huyu? Wewe huoni kabisa huyu sio lika lako. E bana, Munachi akawaka akamwambia kwamba ule wako umwambie mtu yoyote. Yaani ukisubutu kufungua domo lako na kumwambia mtu yoyote kilichotokea humu ndani, jua ndo nitakuwa nimekumaliza.
Kabisa maisha yako. E bana, Divine ikabidi kusepa pale. Sasa tunaona siku nyingine hapa Divine yuko na Prince. Hasa Divine akamwambia Prince kwamba kwa nini hili swala usimwambie baba yako? Prince akadai kwamba anaogopa, maana Munachi alimwambia akimsubutu tu kuongea kwa mtu yoyote atamuua kabisa. E bana, Divine akamwambia kwamba hapana, hili sio swala la kukaa kimya, na kama wewe unaogopa mimi nitaongea na wazazi wangu wakusaidie. E bana, Prince akashukuru sana, akamwambia utakuwa umenisaidia. Sasa upande wa pili huku bibia Mimi na mume wake wameamua kuitafuta suluhu. Sasa baada ya mambo kukaa poa, Divine naye akaingia hapa akawaeleza wazazi wake kila kitu ambacho kinamkuta Praise. Hapa bana anawaweka wazi kwamba aliwakuta kabisa chumbani Munachi akiwa juu ya Praise na akiwa anafanya naye mapenzi, kitu ambacho kilimuumiza sana, na alimueleza, lakini Munachi hakumuelewa, alimfukuza kama mbwa. E bana, wazazi wakamuuliza unachokisema una uhakika nacho? Dogo akamwambia kwamba mimi nawaeleza ukweli kabisa, na hicho kitu ndo kinafanya mpaka Praise anakosa raha kabisa na kinamfanya anachoka sana, kwa sababu anafanya mapenzi kinyume na umri wake. E bana, sababu anafanyishwa mapenzi kinguvu na umri wake hauruhusu kabisa kufanya vitu kama hivi hapo. Basi hicho kitu kikawauma kinoma noma. Walichokifanya wakaondoka wakaenda mpaka kwa kina Munachi hapa. Walipofika wakafunga milango yote ili Munachi asitoroke. Baada ya hapo wakampigia babake na Praise simu na wakamweleza kila kitu ambacho kinaendelea. E bana, mzee ilimuuma kinoma, ikambidi kurudi nyumbani faster sana. Sasa huku ndani Munachi hapakaliki, maana kila kitu anaona cha moto aisee. Ameona mambo yake yameharibika, sasa anajua hapa jela ndo inamuhusu tu. E bana, sasa baada ya hapo mshikaji akawa amerudi akamchukua Munachi akawa amempeleka polisi. Hapa ndo anarudi ndani sasa, mtoto anampokea kwa furaha kama zote. E bana, jamaa anawashukuru sana hawa wazazi, anawaambia kwamba nashukuru sana kwa kunisaidia, maana nilikuwa sielewi kabisa ni nini kinaendelea. Lakini pia anamshukuru Divine kwa kuweka ukweli wote hadharani, maana yeye alikuwa hajui chochote, maana pasipo Divine pengine mpaka leo mtoto wake angekuwa akiishi kwa mateso. Hivyo anampongeza sana kwa ujasiri huo. E bana, furaha inarejea kwa bwana mdogo bana, maana ana enjoy sana, maana aliyekuwa adui yake sasa hivi jela ndo ile inamuita. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa kazi yetu. Ukitaka kuendelea kupata mwendelezo wa kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa unaendelea kupata mtiririko wa kazi zetu ambazo tunaziachia kila siku. E bana.